Kwa majina naitwa Joseph Joseph Lyafuila, ni afisa kilimo kutoka Wizara ya Kilimo, makao makuu Dodoma. Somo letu la leo husika tunaenda kuangalia zao la mahindi. Mahindi ni mojawapo ya katika mazao makubwa ya chakula hapa nchini. Zao la mahindi kama mnavyoona picha hapa nyuma yangu ni zao ambalo linastawi sehemu kubwa ya nchi yetu, japo huwa linalimwa sana kwenye mikoa ya nyanda za juu kusini, mikoa ya Songwe, Mbeya, Iringa na Ruvuma, lakini pia inalimwa mkoa wa Morogoro na sehemu kubwa ya mikoa ya kaskazini, mkoa wa Kilimanjaro, Arusha na Tanga. Kwa ujumla zao la mahindi ni zao ambalo linastawi na linaweza kulimwa karibia kwenye sehemu kubwa ya nchi yetu. Ni zao ambalo linahitaji mvua za wastani mpaka mvua nyingi, na pia mbegu zimegawanyika katika sehemu kubwa kama tatu. Kuna mbegu ambazo zinalimwa katika ukanda wa chini, tuna mbegu ambazo zinalimwa na kustawi vizuri katika ukanda wa kati, na tuna mbegu ambazo zinalimwa na kustawi vizuri katika ukanda wa nyanda za juu kusini. Hapa tunapozungumza tuko mkoa wa Dodoma, katika jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi yetu, na tuko katika eneo la viwanja vya maonyesho vya Nane Nane, na nyuma yangu mnachokiona ni sehemu ya vipando ambavyo vilikuwa vimepandwa maalum kwa ajili ya kufundisha wakulima na kuelimisha katika kuadhimisha kilele cha sikukuu ya Nane Nane. Kwa ujumla, zao la mahindi ni zao ambalo halina usumbufu sana kwenye kulilima. Tukizingatia zile kanuni bora za kilimo na tukazingatia nafasi ya kupanda kati ya mwindi na mwindi na kati ya mstari na mstari, na pia tukizingatia matumizi ya mbolea katika uwiano ambao ni sahihi, basi ni zao ambalo unaona linaweza likawa na tija kubwa. Katika zao letu la mahindi, mara kwa mara tunatumia nafasi za aina mbili. Tunaweza tukatumia nafasi ya sentimita 75 kwa sentimita 30. Tuna maana sentimita 30 ni kutoka mwindi hadi mwindi na sentimita 75 ni kutoka mstari mpaka mstari. Kwa shamba letu hapa mnavyoona tumetumia nafasi ya sentimita 30 kutoka mmea mpaka mmea na sentimita 75 kutoka mstari hadi mstari. Na hii ndio inaweza kukupa tija ya idadi nzuri ya mahindi shambani. Kwa mfano ukipanda hii ya 75 mstari hadi mstari na sentimita 30 au futi moja kutoka mmea mmoja mpaka mmea mwingine, unapata wastani wa mahindi 17,700 ndani ya eka moja. Nafasi ya pili inaweza kutumika au iliyozoeleka ni unaweza ukapanda sentimita hiyo 75 kutoka mstari hadi mstari kwa sentimita 60 kutoka mmea hadi mmea, ambayo ukitumia nafasi hii ya sentimita 75 kwa sentimita 60 unaacha mihindi miwili kwa kila shina. Na hizo ndo space ambazo ndio nafasi ambazo mara nyingi huwa zinatumika kwenye zao la mahindi. Changamoto kubwa ambayo inaikabili zao la mahindi kwa sasa ni wadudu aina ya kiwavijeshi vamizi. Wadudu hao wameenea sehemu kubwa ya nchi na wamekuwa changamoto kubwa sana kwenye zao la mahindi. Lakini utaona kwamba kwa kiasi kikubwa kwenye vipando hivi tumejaribu kuwadhibiti wadudu hawa kwa dawa ambazo zimeingizwa na zimeruhusiwa na mamlaka zinazohusika na dawa hapa nchini. Kwa mfano sasa hivi tuna mamlaka yetu ya TPHA. Tuna dawa kama kwa mfano Beta Alpha, tuna dawa za Duduwil, tuna Duduba na aina nyingine ya dawa ambazo zinafanana na hizo, na tunazipuliza kwa interval ya wiki moja, kwa sababu wadudu hawa wamekuwa ni wasumbufu sana. Kwa hiyo mara nyingi hizi dawa tunazipiga kwa ajili ya kulinda mahindi, yaani usisubiri waanze kushambulia shambani. Kwa hiyo tunazipiga katika muda wa siku 7. Na kitu kikubwa sana ambacho pia ni cha msaada kwenye zao la mahindi ni kwamba wadudu hao wanakuwa wasumbufu sana wakati mahindi yanakuwa madogo. Lakini mahindi yanapofika hatua ya kuchanua, Mashambulizi ya wadudu hao kwa kiasi kikubwa yanapungua. Na zao la mahindi ni zao ambalo unaweza kulilima katika kipindi chote cha mwaka. Kama tunavyoona hapa sasa hivi ni mwezi wa 8, tuko Dodoma na unaona kabisa shamba kwamba mahindi yetu yana hali nzuri. Kitu kikubwa cha kuzingatia kwenye kilimo cha mahindi ni uweze kupata maji ya kutosha. Kwa maana nyingine ni kilimo cha umwagiliaji. Kama una kilimo cha umwagiliaji, maana yake unaweza kulima mahindi karibia mara mbili mpaka mara tatu kwa mwaka. Na tija iliyokuwepo kwenye mahindi, tuna mahindi kama ya aina mbili. Tuna mahindi ambayo wakulima wanayalima na kuyaacha yakauke ili yatumike kama chakula, na tuna mahindi ambayo wakulima wanayalima wanayauza mabichi kwa ajili ya biashara ya kuyatumia ya kuchemsha au mahindi ya kuchoma. Na mbegu tulizokuwa nazo pia kuna mbegu ambazo ni nzuri sana kwa ajili ya mahindi ya kuchoma na tuna mbegu ambazo ni nzuri sana kwa ajili ya kuacha mahindi kwa ajili ya kuwa mahindi ya chakula. Na ukizingatia lakini katika kuangalia hasa tija, utaona kwamba kwa sasa karibia vilimo vyote vina tija. Ukiangalia kwa siku za nyuma, mahindi ya kuchoma yalikuwa yana tija zaidi kwa sababu unapoyauza kwenye sehemu ya eka moja unapata hela nzuri zaidi, kwa sababu kwa bei ya shambani mara nyingi kwa hapa Dodoma hindi inauzwa shilingi 300. Na ukifanya hesabu kwenye eka moja ambayo ni square mita 4,000 unapata mahindi 17,000 kama na 700 hivi. Sasa utaona jinsi mahindi 17,700 ukiweza kuzidisha kwa shilingi 300, utaona kidogo tija inayopatikana ni kubwa kidogo ukilinganisha na kuuza mahindi yale yaliyokauka. Lakini pia kwa siku za usoni tumeshuhudia bei ya mahindi pia hata ya chakula ikipanda sana. Hapa Dodoma sasa hivi debe moja linauzwa kati ya shilingi 17,000 na 20,000. Kwa hiyo nao unaweza kukuta kwamba kwa mahindi ukiyapanda vizuri na ukazingatia zile kanuni bora za kilimo, mahindi kwa hapa Dodoma yanaweza kukupa wastani wa gunia 20 mpaka gunia 30 kwa eka moja. Kwa hiyo utaona pia kwa bei ambayo ya mahindi yalipo sasa hivi kwamba hata kama utauza mahindi makavu bado tija nzuri inaweza ikapatikana kwenye kilimo hiki cha mahindi. Kwa hiyo katika kilimo hiki cha mahindi ni mara nyingi mbegu tulizokuwa nazo za mahindi, tuna mbegu ambazo zinakomaa kwa siku 120 na tuna mbegu ambazo zinakomaa siku 75 mpaka siku 90. Kwa hiyo ni zao ambalo unaweza ukaliweka na ukalihudumia kwa miezi mitatu then ukaanza kupata matunda yake. Na ukichukua kwa mbegu ambazo unapanda zinachukua siku 75, manake una uwezo wa kuzipanda hata mara tatu kwa mwaka. Na tumeona kwa kiasi kikubwa serikali yetu ya awamu ya sita imeweka nguvu kubwa sana katika kuhamasisha kilimo na kufanya kilimo katika nchi yetu kiweze kusonga mbele. Tumeona jinsi serikali ilivyokuwa na lengo la dhati la kuboresha kilimo na imeweka hela nyingi sana kwenye bajeti ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka huu wa fedha. Hivyo ningependa binafsi kuwashauri wakulima waweze kuweka nguvu nyingi kwenye kilimo na tuache kulima kilimo cha mazoea ili tuende sasa kwenye kilimo ambacho kitazingatia kanuni za kilimo na tutaweza kupata tija ambayo inastahili. Na naona kabisa kwamba kwa sasa hivi tuna kauli mbiu inayosema ajenda 1030, kilimo ni biashara. Kilimo tena sio kilimo cha mazoea, maanake tunatakiwa tulime kilimo cha biashara. Hivyo ningependa kutoa rai kwa wananchi na kwa wakulima pia nchini kuweza kubadilika na kuachana na kilimo kile ambacho tulikuwa tunalima, then tulime kilimo cha kisasa ambacho kinaweza kukatupatia tija zaidi. Asante.